Yanga kama ilivyo kawaida bwana, msimu mpya wamesema lazima wafanye kweli, lazima waweze kufanya vizuri kulingana na usajili ambao unafanyika ndani ya chama hilo la Jangwani. Antonio Nugaz, ofisa wa uhamasishaji wa klabu ya soka ya Yanga, amethibitisha hilo pia kwa uzuri zaidi kuhusiana na usajili, na pia amesisitiza kwamba Yanga msimu ujao, Yanga inaenda kujengwa, Yanga inaenda kuwa bora zaidi kuliko watu ambavyo wanafikiria. Tampa nafasi, utamsikia hapa Antonio Nugaz akifanyiwa mahojiano na amezungumza wazi kuthibitisha baadhi ya masuala mbalimbali ya kimaendeleo ndani ya klabu hiyo ya soka ya Yanga. Karibu sana, hapa ni nyumbani Voice Kitaa TV kwa ajili ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kote ulimwenguni, na kubwa zaidi ni dirisha la usajili ambalo liko wazi hivi sasa na vilabu vinaruhusiwa kuweza kufanya kile wanachokiweza mpaka mwisho itakuwa ni tarehe 31 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2021. Kwa ukipiga hesabu ni kama mwezi mmoja hivi na wiki kadhaa, kama mbili hivi, vilabu vitakuwa vina nafasi ya kuweza kufanya usajili wa wachezaji ambao wana wataka. Yanga wamethibitisha kwamba mambo yao yanaenda kuwa super zaidi kwa msimu ujao, kama ambavyo watu wanavyofikiria ndicho ambacho kinaenda kuweza kufanyika, na malengo ya kuweza kufanya vizuri nafikiri si leo tu yamekuwa yakizungumzwa, hata msimu ambao umemalizika kulikuwa kuna malengo ambayo yalikuwa wamejiwekea ikiwemo kuweza kutoa ubingwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, ila haijawa hivyo. Inawezekana ni kwa sababu ya mipango ilikwenda ndivyo sivyo, au vile ambavyo walikuwa wanafikiria itakuwa. Yanga tayari imeshakwisha kuweza kukamilisha usajili wa mchezaji mmoja hadi hivi sasa ambaye amethibitishwa ni Shaabani Jumaa, beki wa kulia kutokea ndani ya klabu ya AS Vita ya kule nchini Kongo. Yanga imethibitisha kwamba haijaishia hapo, usajili unaendelea kama ilivyo kawaida na wamepanga kuweza kuongezea nguvu katika kikosi hicho kulingana na yale atakayoyazungumza mwalimu kwa maana ya kocha na wachezaji ambao atawapendekeza waweze kuweza kusajiliwa ndani ya timu hiyo. Ndivyo ambavyo kamati itafanya hivyo kwa kuweza kufuata maelekezo ya mwalimu ama kocha Nasreddine Nabi. Antonio Nugaz bwana ni mkuu, ni ofisa wa uhamasishaji kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga, amethibitisha na kuweka wazi kuhusiana na usajili ambao wanaufanya wao kama klabu ya soka ya Yanga. Liko vipi hili swala zima la usajili bwana Antonio Nugaz?
Kuhusiana na usajili Paul Mkai, tunakwenda kuijenga Yanga Afrika ya kihistoria ambayo inakwenda kutengeneza thamani bora kwa bara la Afrika. Hata kwenye mashindano ambayo tutakuwa tunashirikipo, basi tunakwenda kutengeneza alama chanya kwa ajili ya mpira wa Tanzania na maendeleo ya Yanga Afrika kwa kipindi chote ambacho tutaendelea kuwapa thamani wana Yanga Afrika.
Na tayari dirisha limefunguliwa siku ya jana TFF imewapa uhuru Nugaz. Sasa pengine ni maeneo gani ambayo mmemulika mpaka hivi sasa? Maanake ni wachezaji wengi sana mnahusishwa nayo, wakiwemo Mayele yule wa AS Vita.
Acha inyeshe tuone panapovuja. Paul Mkai, ondoa shaka, kila kilicho bora kochi jeupe litasema, nembo ya Yanga itaongea. Mwenyekiti na kamati ambayo inashughulika na masuala ya usajili akiwemo mkurugenzi wa uwekezaji Injinia Hersi Said ama kaimu katibu mkuu Haji Mfikirwa. Subiri, subiri Paul Mkai, tumalizane na fainali, subiri.
Kwa nini fainali? Manake siku ni chache, siku ni chache za kufanya usajili. Wenzenu huku kimya kimya wanaleta vifaa ikiwemo Azam FC. Sasa Yanga msije mkarejea kinyonge nyonge Nugaz.
Hatuko kinyonge na hatutakuwa kinyonge, na waambie kabisa kwamba hatutabaki kuwa wanyonge, tutatamba kwa kadari yake Mwenyezi Mungu. Ujenzi wa timu unatumia muda, lakini muda mzuri ambao umetumika kwa msimu uliopita na msimu huu hapa, basi tumefanikiwa kufanya kile kilicho bora kwa 75%. Kwa hiyo kilichobaki ni kuiunda Yanga ya sasa na baadaye kwa ukubwa zaidi. Paul Mkai, kwa ukubwa.
Wape salam.
Salam, salam.
Wa akhiri salam, waambie tukutane mwisho wa reli Kigoma na mwanzo wa reli ya kuja Dar es Salaam.
Ni ofisa wa uhamasishaji wa klabu ya soka ya Yanga Antonio Nugaz, Swahiba Mtembezi. Umemsikia kile ambacho amekizungumza na kuthibitisha kwamba usajili ambao unaenda kuweza kufanyika ni usajili kwa ajili ya kuweza kuisaidia timu, usajili ambao utaleta mapinduzi, usajili ambao utaleta mageuzi, usajili ambao utaleta mabadiliko ndani ya klabu hiyo ya soka ya Yanga. Na unafahamu Yanga inashiriki mashindano ya kimataifa msimu huu, kwa maana msimu utakaoanza mpya wa mashindano kwa mwaka 2021 2022. Kwa hiyo CAF Champions League pia lazima uwe na nguvu, kwa maana ya wachezaji ambao unakuwa nao lazima wawe ni watu wenye kuweza kutoa ushindani, lakini pia lazima uwe na kikosi kipana. Na maana ya kikosi kipana sio kwamba kuwa na wachezaji wengi, maana ya kwamba kuwa na wachezaji ambao anapokuwa hayupo mwingine basi kuna mchezaji anayechukua nafasi yake na kiwango kinakuwa ni kile kile, au mambo yanakwenda vile vile ambavyo inatakiwa, yaani wachezaji ambao viwango vinakuwa vinaendana. Kwa hiyo mwalimu hata anapoamua kwamba leo nitaanza na mchezaji fulani, anajua kwamba hakutakuwa na tofauti hata kama angekuwa yupo yule ambaye tumezoea kumuona akianza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo upana wa kikosi ni nguvu, ama naweza kusema kwamba ubora wa wachezaji ambao wako nao. Hapo tunaweza kusema kwamba kocha ana kikosi kipana, maana ni kwamba anakuwa hana wasiwasi kwenye mchezo wote, anaweza kuweza kufanya jambo lolote. Mbali na kimataifa, pia Yanga inatajwa kuhusika kuweza kusajili nyota mbalimbali. Heritier Makambo anatajwa kuweza kurejea pia Jangwani, na taarifa zake zipo sasa hivi mara baada ya kuweza kuvunja mkataba na mabosi wake, klabu ya Horoya ambayo alikuwa akitumikia. Rasmi walifikia makubaliano kwa pande zote mbili za kuweza kuvunja mkataba. Kwa hiyo Heritier Makambo anatajwa pia kuweza kurejea nyumbani, mtoto anarudi nyumbani. Mashabiki bila shaka wananchi mtampokea bwana Heritier Makambo atakapokuwa akirejea au atakapokuwa anasajiliwa kwa mara nyingine ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Big up kwa Clara Adam, anasema tumaini langu na furaha yangu ni kuona Makambo kikosini. Karibu sana Makambo. Ndivyo ambavyo ameandika. Haya, DC wa Movati anasema njoo Makambo, karibu sana. Haya, ndivyo ambavyo ameandika. Big up sana kwako. Halafu Goya Malko anasema Makambo anakuja Simba huyo. Haya, hii ni habari mpya sasa, taifuatilia kama ni kweli. Ila hao ni baadhi tu ya watu ambao wameweza kuacha maoni yao kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Una nafasi ya kuweza kufanya hivyo, jiunge pia kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema.